Wa nyeti za kiume duniani. Ukistaajabu ya Musa, utayaona ya Firauni. Unaweza kudhani umeona mengi ya kustaajabisha katika hii dunia, kumbe kuna ya kustaabisha zaidi ya hayo uliyokwisha kuyaona. Basi fahamu hili, kuna jumba la makumbusho linalofahamika kwa jina la The Icelandic Museum lililopo katika nchi ya IceLand. Mwanzilishi wa jumba hili anaitwa Sigurd Hjartarson. Hapo kabla alikuwa ni mwalimu wa historia na lugha ya Kihispania. Swala la kukusanya nyeti za viumbe hai lilianza kama masihara akiwa mdogo. Mwalimu huyu kabla hata hajawa mwalimu, akiwa anawasaidia wazazi wake kuchunga mifugo, akatokea rafiki yake akiwa na uume wa ng'ombe. Ulikuwa ni mwembamba na mrefu ukiwa umekauka vyema. Kijana huyo aliupenda na hivyo kupatiwa kama zawadi ili autumie katika kuchunga mifugo yake. Rafiki huyo akawa kila akipata nafasi anamletea nyeti hizo za ng'ombe zikiwa zimekauka vyema, na ni hapo ndipo alipojikuta anatengeneza mapenzi na nyeti za kila kiumbe hai kilichokatiza mbele yake. Mwaka 1997, baada ya mwalimu huyu kustaafu kazi, akaamua kuanzisha nyumba ya kuhifadhi nyeti hizo za jinsia ya kiume na za wanyama wa kila aina. Mpaka sasa jumba hili lina nyeti zaidi ya 300 za wadudu na wanyama wa kila aina. Mwaka 2011 jumba hili lilifanikiwa kupata uume wa kwanza wa mwanadamu na kuwekwa vyema ili wanaotaka kuja kuuona waje kuutazama. Kwa sasa makumbusho hii inaendelea kutafuta nyeti nyingine za wanaume, ambapo hasa hasa inatafuta nyeti kubwa kabisa na ni ya mtoto mdogo. Kuna nyeti ya samaki aina ya papa yenye urefu wa sentimita 170 sawa na inchi 67, na kuna nyeti ya simbilisi yenye milimita 2 tu sawa na inchi 0.08. Kwa kifupi, jumba hili limekuwa na kivutio kikubwa cha watalii kutoka ndani na nje ya nchi. Swali la kujiuliza ni anapataje nyeti hizi za viumbe hai? Nyeti nyingi za wanyama wa kufugwa anazipata machinjioni, lakini pia wavuvi wa papa humsaidia kupata nyeti mbalimbali za papa. Waliokuwa wakimsaidia kukusanya nyeti hizi ni wanafamilia yake. Mmojawapo ni binti yake ambaye anakumbuka huko nyuma aliwahi kwenda kwenye machinjio ya mbuzi na kukuta wachinjaji wakipata chakula cha mmoja mmoja, na mmoja akamuuliza, umebeba nini kwenye kikapu? Alipojibu nimebeba nyeti za mbuzi, walimcheka na akajisikia vibaya na kumwambia baba yake hatomsaidia tena kukusanya nyeti hizo. Unaweza ukaona ni zengwe, ila kwa kifupi jumba hili la kitalii lenye kuhifadhi nyeti za kiume limeweza kuvutia watalii zaidi ya 5200 kwa mwaka wa 2003, ambapo watalii 4200 walitoka nchi za nje. Baada ya mwalimu huyu kustaafu kazi ya ualimu, akamwachia mwanaye kuendeleza kazi hii. Tajiri kutoka Ujerumani aliamua kutoa kitita cha fedha ili jumba lihame kutoka IceLand kwenda Uingereza na yeye kuwa mmiliki, ila wamiliki kutoka katika familia walikataa kuliuza ili kubaki nalo kwa kuwa ulikuwa ndio urithi wao. Alitaka kulinunua kwa kutoa dola milioni 30 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 69 na milioni 341 na laki moja kamili. Namna viungo hivi aina ya nyeti za kiume zinavyohifadhiwa ni kuwekwa katika kemikali maalum na kuhifadhiwa katika vyombo aina ya jagi au kiungo hicho kukaushwa na kuning'inizwa ukutani. Viungo vingi vimeletwa na watu kwa kujitolea, ingawa vingine vimenunuliwa. Mfano uume wa tembo wenyewe una urefu karibia mita 1 ambayo ni sawa na futi 3.3. Kuna uume uliokaushwa na kutengenezwa kama fimbo ya kutembelea. Jengo hili lenye kusanyiko la viungo vya kiume vya wanyama tofauti tofauti hufunguliwa kila siku, na 60% ya wageni wenye kutembelea jengo hili na maonyesho haya ni jinsia ya kike, na wengi huingia wakiwa na nyuso zenye shauku na hutoka wakiwa wamejaa nyuso zenye furaha, huku wakiwa hawana vya kusema zaidi ya kushukuru na kuahidi kutembelea tena kwenye maonyesho hayo. Uume wa binadamu. Kwa muda mrefu, mmiliki wa museum hii amekuwa akitafuta uume wa binadamu Kwani kupatikana kwake kuna mlolongo mrefu. Walifanikiwa kupata kiungo aina ya makende au mapumbu kwa lugha ya mtaani, na yote walipata kwa watu wawili tofauti walioamua kujitolea. Pia walifanikiwa kupata ngozi ya mbele ya uume baada ya tohara. Museum ina uume 15 za binadamu za bandia ambazo zinamilikiwa na timu ya wanaume ya taifa ya mpira wa mikono. Na hii ilikuwa ni baada ya kupata medali katika mashindano ya Olympic yale ya mwaka 2008. Na kichekesho katika hili ni kwamba picha iliyoning'inizwa pembeni mwa viungo hivyo vya bandia, mpangilio wake hauendani na namna viungo vilivyopangwa. Hata hivyo, wake za wachezaji hawa kila wakitembelea maonyesho hayo na wakiulizwa kuhusu viungo hivyo vya bandia hucheka, na kila mmoja husema anatambua uume wa mumewe ni upi. Ama kweli kila mtu chake, na kama ana mashaka nao huongea ili urekebishwe kidogo. Kwa sasa kuna wanaume duniani ambao wamejitolea viungo vyao ili viwekwe katika makumbusho hayo ili kila mmoja apate nafasi ya kuona. Kuna Marekani anaitwa Tom Mitchell. Yeye ameamua kujitolea kiungo chake cha kiume kikatwe akiwa hai na kiwekwe katika makumbusho hayo, na anataka dunia imfahamu na uume wake upate umaarufu huo akiwa bado hai. Na anataka kiungo hiko kipachikwe kwenye sanamu la Lincoln au Santa Claus kipindi cha Christmas, na anataka mara kwa mara awe anatembelea maonesho hayo ili awe anaona nyuso za ndugu watembeaji wakishangaa ungo hilo, huku wanawake na wadada wakiwa na sura zenye bashasha tele. Na hiyo ndiyo historia ya museum yenye nyeti za kiume. Mimi msomaji wako naitwa George Mirambo. Utanipata katika Instagram pamoja na Facebook. Vile vile usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Nia ni Maarifa ili uweze kuwa wa kwanza kupata stori nyingi.